Happy New Year 2022. Hii ni kwa mara ya kwanza tunakutana tena kupitia interview kama hizi. Unafahamu mwaka jana umepita na hatujaonana kabisa, zaidi tu ya kusikilizana kwenye stories za hapa na pale hapa SNS. So leo nazungumza na Mama Binwa kutokea Marekani. Yeye amekuwa akisaidia watoto ambao wamezaliwa kabla ya muda wao, au sio? Unafahamu mambo ya watoto NJITI, eh? So leo tutazungumza naye at least kuelewa kwa nini pengine amekuwa na vutio kufanya vitu kama hivyo, na yeye pia na historia yake ambayo nadhani itakuwa ni nzuri sana kuisikia hata wewe ambaye unapitia changamoto kama hizo, ama wewe ambaye unaweza kuguswa kwa namna moja ama nyingine kuweza kuona namna ya kufanya kitu kwa watu ambao wanakutana na changamoto kama hizi. Mimi naitwa Chris Favors. Mama, shikamoo.
Marahaba baba, habari za saizi?
Salama kabisa. Habari za wapi? Marekani sehemu gani unaishi?
Marekani tunapatikana Phoenix, Arizona.
Okay.
Ndio.
Naambiwa Phoenix ni sehemu ambayo wanakaa watu weusi wengi sana, ni kweli? Especially wanaotokea Afrika.
Hapo kwa kweli tupo tunaotokea Afrika, lakini kuna state ambazo zinatuzidi
Okay, kama?
kama vile Iowa pamoja na Idaho wanatuzidi.
Okay.
Ndio.
So kwa mtu ambaye anakutazama leo kwa mara ya kwanza, Mama Binwa ni nani na anafanya nini?
Okay, Mama Binwa ni mama, pia ni mama watoto watano na pia ni mke wa mume mmoja.
Okay.
Nimeokoka, ninampenda Yesu na vile vile mimi ni mjasiriamali tu, mama ambaye ninaamka asubuhi naingia barabarani kuwatafutia watoto mkate.
Okay. Unasema una watoto watano. Ningependa kufahamu labda wa kike wangapi, wa kiume wangapi?
Ndio, nina watoto watano, wa kiume ni mmoja na wa kike ni wanne.
Ah, kwa hiyo una watoto wanne wa kike.
Ndio.
Hongera sana. Wa kwanza na umri gani?
Mtoto wangu wa kwanza ni kijana ambaye ana miaka 23.
Ah, okay. Na wote wamewapatia
Alafu wa pili ana miaka 21 na watatu ana miaka 15, wa nne ndo ameeneza miaka 10 na wa mwisho ana miaka 3.
Wote wamewapatia nchini Marekani?
Hapana, hapa Marekani nimezaa watatu. Nimetoka nyumbani nikiwa na watoto wawili.
Okay, nyumbani ni wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Kigoma, Ujiji ndio nyumbani.
Ujiji. So, una miaka mingapi tangu umeanza kuishi Marekani?
Ndio. Marekani sasa hivi tumeeneza miaka 18.
Oh, I see, umri wa mtu kabisa huo.
Kabisa kabisa.
Sawa, tuzungumze kuhusiana na kile ambacho nimekutambulisha unakifanya, kuhusiana na kusaidia watoto ambao wamezaliwa kabla ya muda wao kufika. Kwanza tuanzie hapa. Uliniambia kwamba historia yako pia na wewe kuna watoto wako ambao walishazaliwa hivyo. Ni nataka kuelewa zaidi ama watu wengine ambao wanakutazama sasa hivi wanataka kufahamu zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio, nina watoto wangu, nimetoka nyumbani na watoto wawili, nimekuja hapa Marekani nimezaa watoto watatu. Mtoto wangu niliyemzaa wa kwanza alikuwa nomo kabisa kama wa nyumbani, lakini nilivyozaa mtoto wa pili hapa Marekani, kwa kweli ni muujiza tu na ni ushuhuda mkubwa sana kwangu, kwa sababu nilikuwa na mimba ya miezi 6 na ilikuwa imekosa wiki moja ndio ieneze miezi 6 kamili.
Okay.
Basi niliumwa tu ghafla. Yeah, mimi huwa nilikuwa sina historia kabisa ya pressure ya kupanda, lakini wakati wa ujauzito huo ndo nilienda hospitali kugundua kwamba nina pressure ya kupanda, na kuanzia ile pressure ya kupanda ndo ilinipelekea kwenda kujifungua mtoto nikiwa na mimba ya miezi 6. Yeah, kwa hiyo kwa kweli ulikuwa ni wakati mgumu sana, kwa sababu wakati walivyokuja nyumbani, kwa sababu nilikuwa hata siwezi kusema kwamba labda ningeendesha gari yangu kwenda hospitali. Kwa hiyo tuliita ambulance ikaja, wakanitoa nyumbani kwangu mpaka kufika hospitali. Kwa kweli nilifika hospitali, waganga walivyonipima wakasema kwamba yani hapa tunachotaka ni kuokoa maisha ya mama, kwa sababu presha yake iko juu, sababu presha yangu ilikuwa 250 na walikuwa wanajaribu kuishusha, lakini ilikataa kabisa kushuka. Wakasema basi tuokoe angalau maisha ya mama, japokuwa mtoto hatujui kama ni mzima aidha. Basi mama yangu alikuwepo, mama yangu alicomplain sana, akasema kwamba mtoto wa miezi 6 hawezi kuishi, mnataka kumtoa mimba, lakini walisema kwamba tuokoe maisha ya mama, anaweza kazaa watoto wengine baadaye.
Basi wakaniambia wakawa, yani kwa sababu mume wangu alikuwa kazini, kwa hiyo itakiwa mtu asaini ili nifanyiwe C-section. So mama alikataa kusaini, ndo ambaye nilikuwa naye pale. Basi dokta wangu alivyofika akasema mimi sijali huyu mama anasaini au anakataa kusaini, kwa sababu huyu mama akifa hapa mimi nitapoteza license yangu. Kwa hiyo nasaini kama dokta, sababu ikipita dakika 20 mama atampoteza pamoja na mtoto aliye tumboni. Kwa acha tuokoe angalau maisha ya mtu mmoja. So walinipeleka kweli, wakanifanyia upasuaji, wakatoa mtoto. Mtoto alikuwa ni mdogo sana, alikuwa na paundi 1 ambayo sijui ni nusu kilo, kitu kama hicho. Yeah. Basi wakamtoa mtoto, kwa kweli alikuwa amechoka. Ikabidi na mimi nikawa na hali mbaya. Nilimuona mtoto baada ya siku 2 ndio nikaenda kumuona mtoto. Kwa kweli nilivyomuona imani yangu ilishuka kidogo, japokuwa mimi ni mtu ambaye naamini Mungu anaweza, lakini nikamwambia mama yangu kwamba hawa wazungu wananidanganya, hapa hakuna mtoto, sababu nilikuwa sioni kabisa kama kuna mtoto. Lakini Mungu ni mwema, ndio huyo ambaye ameeneza miaka 10 tarehe 8 mwezi wa kwanza.
I see. Hongera sana. Anaitwa nani?
Huyo mtoto wangu yani amepewa majina ya Kifaransa, mume wangu ni Mkongo. Kwa hiyo anaitwa Gloire de Miracle. Kwa hiyo ni kama vile ni glory na miracle.
Okay. Ni miujiza kuweza kusurvive.
Kwa kuwa mimi nilikuja na jina la Glory, alafu yeye mume wangu akaja na jina la Miracle, tukampa yote mawili.
Okay.
Ndio.
Na ni huyo mtoto mmoja tu ambaye ulimzaa kabla muda wake ama kuna mwingine?
Baada ya huyo ilibidi madokta waniambie kwamba yani nisizai tena, nikijaribu kuzaa mtoto mwingine kwa hali hii nitapoteza maisha. Basi kwa kweli niliswago kwa sababu mimi ni Mwafrika bwana, maskini na mwanae, tajiri na mali yake, nilipenda nizaa watoto wengi. Sasa wanavyoniambia kwamba nisizai tena, kwa kweli nilikuwa kama vile nachanganyikiwa kidogo. Nikasema hapana, acha tu nipumzike nione Mungu anasemaje. Lakini katika kupumzika huko nimekaa karibuni, kwa sababu yeye ana miaka 10 afu mdogo wake ndo ana miaka 3, kwa hiyo nimekaa miaka 7 hapo katikati.
Okay.
Ya, na nilijaribu angalau kusema kwamba basi hivyo waganga wameniambia wa watu, najua labda Mungu anaongea kupitia wao, lakini nikawa nimepata ujauzito tena. Lakini nilikuwa nimemuomba Mungu kwamba kama Mungu anaweza kanifanyia muujiza, basi kama waganga wanaongea kweli kutoka kwake nisipate tena ujauzito mwingine. Lakini nikawa nimepata ujauzito mwingine, na nilipata ule ujauzito kwa kweli kama Mkristo nilikuwa na imani kubwa sana. Nikasema basi huenda Mungu amenipa nipime imani. Lakini mimi naamini mimba hii itaeneza miezi 9 na nitazaa salama. Lakini ilivyofika miezi 7 ile pressure tena ikawa inapanda haishuki, inapanda haishuki. Basi wakaona kwamba hatuwezi kupoteza mara nyingine, inabidi tu tukufanyie C-section again na tutoe mtoto. So naye akawa amezaliwa. Yeye alizaliwa na miezi 7. Unajua watoto wanaozaliwa mapema miezi 7 huwa ni wengi. Kwa hiyo hakuwa na situation ngumu sana kama mwenzake.
Okay.
Ya, naye pia ameeneza miaka 3 mwezi wa 9 mwaka jana.
Oh. Kwa bado mdogo kabisa.
Yeye bado mdogo sana.
Ndo wa mwisho ama unapanga kuongeza mwingine?
Huyo ndo wa mwisho baba. Unajua Biblia inasema kwamba roho na akili pia zimtumikie Bwana. Huyo ni wa mwisho kabisa.
Okay. Na kwa madaktari ambao wamekuambia ni tatizo ambalo unalo ama kwa nini labda najua utakuwa umeelezwa sababu ya kwa nini pengine umekuwa unapata watoto kama hivyo mapema kabla ya umri wao.
Ni kwamba ni mimi tangia nimekuwa nyumbani kwanza nilikuwa sijui pressure ni kitu gani kwa kweli. Nilikuwa nasikia mama yangu ni mgonjwa wa pressure kwa muda mrefu, dada yangu ndo alikuwa anaumwa pressure. Kwa hiyo waganga waliosema tu ni kwamba pressure, yani unajua huku wanaangalia kila kitu kwamba kwa hiyo ni kama ni ugonjwa wa kurithi yani. Kwa hiyo na mimi nimerisi, kwa hiyo ni hiyo pressure, kwa sababu pressure ikishapanda na ukiwa mjamzito ni mawili. Kwa sina tatizo lingine kabisa ni hilo tu, pressure ikipanda basi mtoto atashindwa labda kupumua, vitu kama hivyo, kwa hiyo ndio wanaokoa maisha ya mtoto.
Okay. So hicho ndicho ambacho kilikusukuma kuanza kusaidia wengine ambao wanapitia changamoto kama hizo?
Kabisa kabisa. Kitu ambacho kilinisukuma sana kufanya hivyo ni kwa sababu unajua mimi wakati nimemzaa mtoto wangu wa kwanza, yani tangia hivyo nilivyokuja kuchukuliwa na ambulance nyumbani, nikapelekwa hospitali, kwa kweli nimehudumiwa vizuri sana, nimepona. Unajua wakati nilimzaa mtoto wangu nilijifungua saa 2 ya usiku, ilikuwa ni siku ya Jumapili. Jumatatu asubuhi walikuja si madokta lakini ni waangalizi wa hiyo hospitali kubwa ambayo inaitwa St. Joseph hapa kwetu Phoenix. Nafikiri ni hospitali ya kwanza hapa Phoenix. Walinifuata nilipokuwa nimelala, wakaniambia kwamba tumekuja kukuona, tumeambiwa wewe ndio BINWA. Yani ni mtu ambaye umeweka historia hapa hospitali kwetu kuona kwamba mama mjamzito ambaye anakuwa na pressure ya 250 kuzaa mtoto mzima naye pia apone. Kwa hiyo Ilikuwa ni muujiza. So mtoto wangu alihudumiwa, sijui nikwambieje kwa kweli, kwa sababu mimi nilikaa hospitali wiki 2, ikabidi nitolewe nije nyumbani. Mwanangu alibaki hospitali kwa muda wa mwezi mzima.
Okay.
Alikuwa anachungwa na manesi, sikuwepo. Nilikuwa naenda mchana nashinda naye, lakini usiku, sababu kule hawakupi kitanda kwa sababu mama wewe ni mzima, na kuja nyumbani. Sikuwahi kumnunulia mwanangu maziwa, sikuwahi kumnunulia nepi, sikuwahi kumnunulia, yani sikuwahi kufanya chochote kile. Kila kitu hospitali ilifanya. So nikaja kumbuka kwamba huko nyumbani kuna watoto ambao wanazaliwa mapema kama mwanangu, lakini kuna watu ambao wana maisha magumu sana. Kiasi kwamba wakienda hospitali natakiwa wajinunulie nepi, natakiwa wajinunulie maziwa, wajinunulie sabuni. So nikasema kwa kweli ni mara ya kwanza nimefanya hichi kitu. So nilivyokaa mwaka jana nikasema kila inapofika tarehe 8 mwezi wa kwanza huwa nakumbuka makuu ambayo Mungu amenitendea. Unakuta mwanangu labda namnunulia nguo nzuri, namnunulia keki, mama unataka nini? Naweza nikaspendi angalau hata $300. Nikasema hii $300 naweza kumsaidia mtu fulani huko nyumbani. Naweza kumsaidia mtoto ambaye amezaliwa mapema, ambaye labda maskini, kwa sababu tunafuata sana habari zenu. Kuna watoto ambao wanakufa kwa sababu ya kukosa maziwa. Kuna watoto ambao labda wanakufa kwa sababu tu walikosa labda matibabu ya hospitali. Unaona? So nikasema basi kusherehekea birthday yako mwaka huu, acha tusaidie watoto ambao wamezaliwa mapema kama wewe, angalau basi wapate maziwa. Ndio maana nilifanya hicho kitu.
Okay, na ni wangapi umewasaidia mpaka sasa?
Sasa hivi kwa kweli, kwa sababu ni mara ya kwanza nimefanya, na hapo walisaidiwa walikuwa ni wakina mama, ni watoto 13.
13.
Ndio.
Na wote ni wanatokea Tanzania ama wanatokea wapi wengine?
Wote wanatokea Tanzania, wote wanatokea Kigoma.
Oh, unawezaje kuwafikia hao ama utaratibu gani ambao umekuwa unatumia kuwafikia?
Yeah, nimezaliwa Kigoma, kwa hiyo na familia kubwa sana pale.
Okay.
Yeah, nitakutumia picha ambazo nilituma kwa familia, wakaenda pale hospitali Maweni, wakaongea na dokta mkuu, hao watu wanahitaji nini hapa, wakawa wamesema nini hapa kinachowasumbua kina mama ni nepi za watoto, diaper na sabuni. Basi nikamwambia kile ambacho wanahitaji ndio muwape. So walifanya hiyo kazi wakamaliza kila kitu.
Na hii inakusukuma labda baadaye kuja kuanzisha either organization ama foundation ambayo itakuwa na deal na kusaidia watoto wa namna hivi ama ni?
Yaani ninaomba Mungu anisaidie labda by next year nimeshaanza hicho kitu kwa kweli. Ndio.
Okay, nataka kuelewa pia support kwa mume wako ikoje? Naye anaguswa kama wewe ambavyo unafanya?
Kwa kweli nisingekiweza hichi peke yangu bila mume wangu kunisupport. Nisingeweza kabisa. Ya, kwa sababu yule ni mtoto wetu na tumekuwa pamoja katika situation zote. Mume wangu pia ni Mwafrika, ni baba ambaye alipenda labda tuzae hata watoto 10 au 10 na zaidi, lakini ndio imetokea hivyo. Kwa hiyo mume wangu ni support kubwa sana kwa hili.
Okay. Kwa anayekutazama sasa hivi labda amepitia changamoto hizo na alikata tamaa labda, ama kuna mwingine ambaye anaziface hizo changamoto sasa hivi, una neno gani la kumwambia at least kumtia moyo, kwa sababu tayari wewe una experience ya kupata watoto wawili ambao wamezaliwa kabla ya muda wao?
Yaani kitu ambacho naweza nikamwambia mama ambaye ananitazama sasa hivi, ambaye amezaa mtoto mapema, ya sisi huku unasikia huko nyumbani tunawaita, hapo zamani tulikuwa tunaita makabichi, huku wanawaita ma premature baby. Kwa kweli hao watoto unajua kwanza wana kazi kubwa sana kuwalea. Ndio maana unajua nilitafakari mimi wa kwangu nimewazalia huku ambao nina kila kitu cha kuwatunza. Lakini sasa nikafikiria maisha ya nyumbani ambao wanazaa watoto hivi wanafanyaje mpaka wanakuwa. Kwanza ninawapongeza sana wakina mama ambao wanazaa watoto mapema, lakini wanajitahidi kadiri ya uwezo wao na neema ya Mungu mpaka watoto wanakuwa. Kwa kitu ambacho nitawatia moyo ni kwamba hao ni watoto kawaida kama watoto wengine kabisa, na tunapowapata tuwapende kama watoto wengine, kwa sababu wako kawaida kabisa. Nile tu wanakuja tu kabla ya wakati wao, lakini wako kawaida, japokuwa changamoto zinakuwa nyingi. Wakati nilimzaa wangu niliambiwa watu wasimbebe, watu wasimsogelee, kwa sababu wanakuwa ni watoto ambao wanakuwa wanachukua magonjwa mapema sana. Kwa hiyo ni changamoto kubwa, lakini nawatia moyo kwamba wawapende hao watoto, wawalee, yani kulingana na kadiri ya uwezo wao. Na unajua ambaye anakuza watoto kwa kweli ni Mungu. Ndiyo.
Challenges gani ambazo umepitia katika kumlea mtoto huyu, kwa sababu najua hata makuzi yake pia inawezekana asiwe sawa na mtoto mwingine wa kawaida?
Kwa kweli huyo wa kwanza unajua alizaliwa katika situation ngumu sana sana kabisa, lakini cha kumshukuru Mungu ni kwamba tangu nimemzaa, kwa sababu hayo masharti ambayo walinipatia yote niliyafanya. Kwa kweli mwanangu nilimzaa, nilifanya naye miezi 6, hakuna mtu aliyemgusa ila mimi peke yangu.
Na nikashukuru kwa sababu wana ndugu, wana familia. Unajua sisi kama Waafrika, mtu anakuja nyumbani kuona mzazi, unamwambia mtoto ndio yule pale, lakini hauruhusiwi kumgusa. Nashukuru sababu wanafamilia walinielewa, hawakuwa wanamgusa. Miezi 6 ilikuwa ni mimi peke yangu. Na kuanzia hapo kwa kweli ni siende naye fasi, labda sehemu ya watu wengi siwezi kumpeleka, kukiwa jua kali haendi. Kwa hiyo tangia nilivyomzaa mpaka amemaliza miaka 10, mtoto wangu hajawahi kulazwa. Ni homa tu kawaida, unampa labda Tylenol anakunywa basi. Lakini huyu mdogo wake ndio ilitaka kuja changamoto kidogo, kwa kuwa baada ya kuzaliwa alivyofanya wiki 3 wakawa wamempima, wakawa wameniambia kwamba wamemuona na matatizo tumboni, na hayo matatizo atampelekea, watamwekea tube ambayo tube ataitumia kulia chakula maisha yake yote. Kwa kweli siku ambayo nilipokea hizo taarifa kutoka kwa waganga, nilipiga magoti nikamlilia Mungu, nikamwambia kwamba Mungu, waganga waniambia kwamba mimi nisizai tena, na nilikuwa tayari kutokuzaa, lakini ulinipatia mtoto kama zawadi. Na sidhani kama Mungu anaweza kunipatia zawadi ambayo mtoto wangu aishi maisha yote analia kwenye tube. So nikawa nimekataa kabisa hiyo roho. Wakaendelea, alifanya karibuni masaa 48, yani mtoto hali wanaangalia tu yani kulingana na hilo tatizo. Lakini baada ya siku 2 wakaniambia kwamba watu tumempima, amekuwa sawa, ni kama tufanya mistake. So nikamshukuru Mungu. Baada hapo akaniambia kwamba mtoto wako atakuwa na matatizo, atakuwa haoni, atakuwa kipofu. Mimi nikasema Mungu wangu, hii ni kitu gani? Lakini namshukuru Mungu pia tukafuatilia hospitali kule, wakawa wanaenda kumpima, wanamwekea dawa, wakawa wanasema huenda wanaweza kumfanyia operation ya macho, lakini operation haikufanyika, dawa zilimtunza mpaka sasa hivi naye pia ni mzima.
Okay. Okay. Mimi niseme tu nakutakia kila laheri kwenye mpango wa kuanzisha organization ambayo itakuwa inasaidia watoto kama hawa. Kama ulivyosema tayari umesaidia watoto 13. Ni kitu kikubwa sana sana.
Ndio.
Na naamini itafanikiwa. Nadhani unasema mwakani ndio una plani za kufanya hicho kitu, si ndio?
Ya, naomba kabisa mwakani mimi nimefanya hicho kitu
Okay, na focus itakuwa ni Tanzania maybe kwa sababu ndo nyumbani.
kabisa, kwa sababu ndo nyumbani. Ndio.
Okay, kwa wadau ambao pengine wanataka kusupport unachokifanya ama unaona unajitosheleza mwenyewe?
Kwa kweli hapana. Kama kutakuwa mtu ambaye anaweza kaguswa ili kusupport hicho kitu, kwa kweli milango iko wazi kabisa. Tusaidiane, tusaidia watu. Kuna watu ambao wanatuhitaji sana kabisa kabisa. Kuna watu ambao wanatuhitaji zaidi sana, kwa sababu kama wewe unapata milo 3 kwa siku, na mtu ambaye anaamka asubuhi hajui atakula nini siku nzima. Kama wewe unazaa mtoto mapema na anahudumiwa na watu ambao huwatambui kuanzia siku ya kwanza hadi mpaka yani sisi huko kama vile tunavyozaa watoto au tunawazaa mapema. Hii nchi Mungu amewabariki kwa hiyo kitu. Yaani unavyozaa mtoto, mtoto wangu mpaka ameeneza miaka 5. Anapewaga tu maziwa, kuanzia maziwa ya uchanga yale wanambadilisha, huyo sasa hivi anatakiwa anywe maziwa haya. Yaani ni ya bure, sijalipa hata senti moja.
Okay, okay.
Ya, kwa hiyo kuna watu ambao wanatuhitaji.
Sawa sawa. Kila laheri. Na watu pengine wanakupataje? Wanakufikiaje? Watu ambao pengine wanataka kuwasiliana na wewe kuhusiana na hicho ambacho unakifanya.
Ndiyo, kwa watu ambao wanahitaji kunipata mimi, namba yangu ya simu ni moja tu, ni 602-884-0422. Hiyo ndio namba yangu ya simu. Facebook ni MAMA BINWA, Instagram ni MAMA BINWA.
Okay. Asante sana kwa unachokifanya na nakutakia kila laheri MAMA BINWA.
Kwa kweli nashukuru sana, nashukuru sana Chris Favor. Kwa kweli Mungu akubariki sana. Sikuwa natarajia kwanza. Unajua watu kama ninyi kuwapata si jambo jepesi, lakini nafikiri kukupata imekuwa ni jambo jepesi sana. Na ninamshukuru sana mtumishi wa Mungu Amy Charles ambaye amenipatia contact zenu. Kwa kweli Mungu ambariki sana.
Karibu sana. Tumeamua kusupport kwa sababu unafanya kitu cha jamii. Kwa hiyo ni jambo ambalo nadhani tunapaswa kusupport pia. So anytime una lolote basi tuwasiliane, hakuna shida.
Tuko pamoja kabisa.
Aya, asante sana na kila laheri.
Asante.
Okay, mimi naitwa Chris Favors. Kama umejisikia kuguswa kwa namna moja ama nyingine, MAMA BINWA yupo hapo, unaweza ukamtafuta na kuona pengine kama unahitaji msaada ama kuungana naye katika kusaidia watu ambao wanapitia changamoto kama hizo, mnaweza kufanyaje? See you guys next time.